Wakenya hili vuguvugu la Hustler ndio imeanza kuireclaim hii nchi. Vuguvugu la Hustler ni vuguvugu limeona dhiki na madharau, wameona mabwenyenye wakitumia majina ya baba zao na mali ya ufisadi kuwakalia katika hali zao za kimaisha. Hustler ni mkereketo yule ambaye anajua kule chini kuko vipi na kule juu kuko vipi.
Yes.
Nasikia watu walisema Ruto ni bilionea, ni kweli, na wengine wakasema Ruto amesupport dynasty, lakini ni hapa hapa mtu wa Mombasa mmoja aliniambia na kutuma kwa Ruto, mwambie pia Musa alilelewa na Firauni. Kwa hivyo sasa sisi tutashirikiana na yeye katika kuhakikisha tumeleta ile revolution ama ukombozi wa Kenya, na tutashirikiana na mtu yoyote anayekubaliana na sisi. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kuhifadhi katiba ya 2010, na katika kuhifadhi katiba ya 2010 sisi lazima hivi katika hizi siku zinazokuja tuhakikishe tumepinga BBI. Hebu nikuulize, Raila hakukusaidia akiwa prime minister? Raila na vuguvugu letu la CORD halikukusaidia lilipokuwa na serikali 24 za kaunti. Sisi Raila akatufaa nini kuwa prime minister? Joho hakutufaa kuwa county governor wa Mombasa, atatufaa nini na kuwa deputy prime minister? Tusidanganywe na mambo madogo madogo, na kila Mkenya yuko ndani ya serikali. Kama huku huna serikali ya national, uko katika serikali ya county. Raila katika serikali zile zinazofanya vibaya kabisa ni serikali nne zile za ngome yake. Kwa hivyo sisi tusidanganywe ati tutapatiwa Musalia Mudavadi atakuwa prime minister. Sisi tunataka katiba ile ile mwanzo. Katika hii katiba mpya tuko na fursa kuwapeleka wote nyumbani kwa pamoja. Raila atakwenda nyumbani, Musalia atakwenda nyumbani, Uhuru lazima uende nyumbani.
Mapema.
We are not pleading with you, go home.
Mapema.
Jamii atakwenda nyumbani huyu Kalonzo Musyoka, tutabakia sisi mahasla na tutaleta mpangilio mpya wa serikali. Siku nyingine nitakuja kuangazia kitu kinaitwa hustlanization of the economy. Vipi sisi tutaleta taratibu mpya za uchumi ambazo zitapatia kila mtu wa chini fursa, na wale mabiashara makubwa yatabidi yapatiwe regulation ili watu wadogo waweze kucompete. So kama Uhuru Kenyatta ako na biashara ya maziwa, tutahakikisha yule mkulima wa maziwa amepatiwa kitu ambacho ni haki yake. The business enterprise will not regulate prices. Prices will be regulated to ensure everybody gets a just price for his work.
Yes.
Hawa ni wale watu Fidel Castro, mwelewa, wakumbuka, alisema hawa ndio wale watu who benefit from the blood and the sweat of the poor.
Yes.
Wanakula jasho na damu za maskini. Hustler wataka kuwaondoa na kuwang'oa wale wanakula wananyonya damu na jasho la maskini. Kwa hivyo tutakuja tuelezeane zaidi, na sisi tumekubaliana hapa, kesho watu hapa wa Buxton wamenialika clean up yao, watasafisha ile Buxton. Kaunti yashindwa kusafisha Buxton, wataka kuijenga.
Shangaa.
Washindwa kuipaka rangi na kuihudumikia, wataka kuijenga.
Oh.
Na katika nyumba zote za manispaa, Buxton ndio ile afadhali. Buxton ndio ile afadhali. Kwa nini wasianze na zile bovu zaidi? Wamwambie Shaban, wewe investor mkubwa, mashallah, wakina Sheikh Maktoum. Unajua Shaban ukizungumza naye mara atakwambia Sheikh Maktoum, sijui Sheikh nani. Sisi hatuna haja ya Sheikh mtu bwana, sisi ni masheikh wenyewe wa hapa. Naelewa yote haya. Kwa hivyo atakwambia mambo kama hayo. Sasa sisi tutakuja tutajenga hizi nyumba. Acha sema miaka miwili watu hawezi kuongojea. Katika miaka miwili hii, wewe miaka 8 umefanya nini? Investor wewe ukufikiria isipokuwa sasa.
Shangaa.
If people could wait for 8 years, they can be patient enough for another 2. And inshallah we will give them a program ambazo rasilimali zetu hazitokuliwa na watu binafsi. Kwa hayo mengi, nataka kuwashukuru nyote. Unajua leo ilikuwa lazima niangazie masala yetu, Na ukweli jana nilikuwa na William Ruto, akaniambia ikawa twajaribu kuangalia mbinu za mambo ya Msambweni. Lazima tumbwage Raila Msambweni. Msambweni ndio uwe mwanzo mpya wa masala ya pwani.
Good.
We can redefine our political future with our victory in Msambweni.
Yes.
Sisi watu wa pwani hatuna haja kupitia Raila Odinga kunegotiate our destiny. We can talk about our destiny moja kwa moja.
Good.
Mimi nitakuwa ndani ya hiyo serikali ya Ruto, wengine watakuwa katika hiyo serikali ya Ruto. Maamidani kwa kutumia salamu zako. Nakwambia miaka yetu yote nilisema hapa 26 years we have fought for public interest, we are not about to stop. Kwa hivyo sisi tutakuwa hapa. Kwa hivyo sisi tunataka kila mtu wa pwani, awe wa kabila yoyote, awe wa dini yoyote. Wakati wa vita vya Museveni na Rwanda kulikuwa na decisive battle of Kisangani. Wakati wa World War II kulikuwa na Battle of Barbarossa. Mshaisikia sio hiyo? Wakati wa hivi vita vya kuikomboa pwani kutakuwa na the Battle of Msambweni. Nataka mpwani yoyote anaishi ndani ya pwani ajitolee kwa hali na mali, huyu jamaa tumpeleke nyumbani.
Bono.
Manake ushindi nani, Boga ni rafiki yangu, ndugu yangu, lakini ushindi wako ni kumwekea Raila msingi. Join us and we will help all of you to God's victory. Na akija atawaletea haya haya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akiwaambia nipe mji,